Mjomba.
Hey.
Mjomba upo huku?
Mjomba nipo huku.
Mjomba, mbona sijakuzoea hivyo mjomba?
Hujanizoeaje jamani?
Ah, yaani mbona hujapiga vitu vyako bwana? Eh?
Hey.
Eh. Yaani sasa wewe umeshakuwa bibi. Yaani nilifikiri bibi amekaa hapa.
Jamani.
Sijakuzoea mimi mjomba, sijakuzoea hivyo. Ah, hebu kapiga vitu vyako bwana.
Kwa hapa sijapendeza.
Mimi nimekuja hapa, ninataka niongee na wewe. Yaani tuende sehemu tukakae tuongee. Hebu piga vitu vyako kwanza. Eh.
Ndo mjomba huyu.
Mjomba, hebu piga vitu vyako bwana.
Mjomba.
Ah. Ah. Bana hii. Nipo hapa nime. Fanya haraka mjomba. Ah. Ah. Yaani ameshakuwa kama bibi nani mpaka humu. Eh. Haya bwana. Ah, mjomba. Mjomba, nimekuona sasa umetupia vitu vyako sasa.
Hapa nimetokelezea mjomba.
Yaani hapa sasa ndio umependeza. Nimekukuta kama kabibi fulani kamekaa. Eh, jamani. Mimi nikasema je, huyu bibi wa wapi huyu? Eh? Ah.
Kwa hapa nimetoka Chikopo.
Yaani hapo sasa ndio umetokelezea hapo. Si unaniona hata mimi napiga pamba yani, Mjomba wenu sio mnyonge bwana. Eh? Ah, mjomba ni mama lakini yuko vizuri. Sasa bana hii mimi kwa sasa hivi hapa tunaweza tukatoka kwa sababu nina maongezi mimi na wewe.
Sawa.
Huyu kaka yako amenifuata nyumbani analia. Ah, nikamwambia we huko huko sinetee uchuro mimi.
Wewe usiniambie. Na ubabe wake wote ule analia.
Ah, amegusa babaya. Amegusa babaya. Nikamwambia wewe, mimi sitaki mambo yako, kaa nayo huko huko, ya mke wako huko huko. Ah, mjomba na nini na nini. Nikamwambia mimi sitaki.
Kwa hiyo kuniambia alikuwa anatoa machozi kabisa.
Kaanza kulia. Nikasema ah, huu ni uchulo. Ehe, unasemaje? Bwana mimi mke wangu bwana kaondoka, naomba kanibembelezee, sina nini na nini na nini, naye hatuongei naye vizuri leo nimeondoka pale, akaangalia ukutani, tunaongea anaangalia ukutani. Nikamwambia wewe mdogo wako sitaki kumzongazonga mambo ya sitaki. Kamwambia hivyo.
Safi sana. Wewe ndo mjomba.
Sasa ndio mimi bwana.
Wewe ndo mjomba.
Sasa huyu sasa ndio nataka nimnyoshe.
Safi sana.
Nitamnyosha, nitamkomesha.
Safi sana.
Ehe, kwani ilikuwa kwaje mpaka mke wake akaondoka? Amemfanyaje?
Siri. Mavazi.
Ah. Yaani huyu naye akili hana. Yaani si anatumia bange, si nini? Ndio matatizo hayo.
Ndio hivyo mjomba.
Ehe, sasa mjomba ndio hivyo. Yaani kalia kafanya nini? Mwishoni sasa nikamwonea huruma nikamwambia, bwana tulia, mimi nitaenda kuongea naye. Sasa nikaona hii njia nije mpaka kwako nikuone ili nijue kwamba alimfanya nini mpaka kaondoka.
Mavazi, mavazi.
Ameisha huyo. Mjomba, twende kwanza sasa tukafanye maongezi yetu kule, huku tunapiga 1 2 3.
Mjomba.
Ndio niambie ili nielewe. Mimi si mpenzi wako kama unanificha.
Yaani nimekupigia simu zangu mara nyingi sana. Kuna muda napiga simu unakata.
Eh. Ah, sio kweli.
Na kuna muda haupokei simu.
Ah, sio kweli. Mimi siwezi kuamini.
Huwezi kuamini.
Eh.
Nimeenda mpaka kijiweni kwenu nikakuulizia.
Lini? Eh.
Lini? Nishaenda mara nyingi sana. Ali,
Eh.
sijakuita hapa kwa malumbano au kwa ugomvi.
Eh.
Nimekuita ili nikusalimie, nijue na mambo mengine.
Na siku ile umeniachaje pale umeniona alafu umekimbia? Shida nini?
Wewe hujamuona kakaangu pale?
Sasa kwa kakako ndo namuogopa paka ndo ukimbia kiasi kile.
Wewe humjui kakaangu kumbe.
Eh? Kwa nini?
Kakaangu ni mtata.
Mimi siwezi kumuogopa kaka yako. Ila tu namheshimu.
Au muogopi? Kama wewe umuogopi, mimi mwenzako namuogopa.
Kwa hiyo unaogopa atakupiga au?
Mbona akiamua kunipiga ananipiga vizuri. Ah, ni kanda.
Eh.
Eh.
Ah, pole.
Asante. Kakaangu ni mkorofi sana.
Wifi kama wifi.
Eh, wifi langu hilo.
Habari.
Safi mambo.
Njoo basi nikukumbatie maana nimekumisi sana kiukweli.
Jamani, nimekumisi sana.
Uko poa?
Niko poa.
Naona uko na mgeni.
Nimekumisi sana.
Mimi naondoka.
Haya, poa.
Kwa hiyo utanipigia.
Hamna shida, nitakupigia.
Kweli.
Eh.
Ah, nasubiri unipigie.
Hamna shida.
Hebu niambie, nani wewe tena rafiki yangu?
Ndio yule na wewe.
Niambie sasa. Yaani nilivyokumisi tu acha kabisa nakwambia.
Yaani kwanza nikasema ngoja nikupigie simu nije nikupe ubuyu huu.
Yaani huwa palikuwa panakereketa hivi. Nipe uombea.
Ubuyu ndo kwanza wa moto.
Asa wifi unachelewesha, nipe kabla hujapoa.
Mjomba si alikuja nyumbani.
Huyu huyu.
Fanya kama unatuona. Kwanza kanikuta nimevaa bonge la dira bibi.
Nipe.
Akaniambia, mama mama mama, nini cha mjomba wangu umekuwa kama bibi?
Ngoja kwanza, wewe na madera wapi na wapi?
Yaani tangu ulivyoondoka hizo ndo nguo zangu.
Kabla hujatoka, Kasheshe mume wangu alikuwa wapi?
Hayupo.
Ah, sawa. Sasa si unipe uombee kabla hujapoa?
Hivi una haraka? Kaka alienda nyumbani kwake. Akaanza kulia. Karibu sana mimi mke wangu arudi nyumbani.
Wifi, subiri kwanza. Aliyekuwa analia ni mjomba au Kasheshe mume wangu?
Mumeo kakaangu.
Subiri wifi. Mimi namjua Kasheshe mume wangu, nalala naye na amka naye. Kasheshe hawezi kulia.
Mimi mwenyewe sikuamini wakati ananiambia. Lakini nilicheka. Nilicheka mpaka nikaona kabisa mbavu zinataka kunanilia kukatika.
Haya, kingine wifi yangu, umeshanipa umbea, sawa, nimeusikia. Ila sasa naomba hapo nyumbani ujage. Na namjua Kasheshe mume wangu. Akirudi akikukuta na hizi nguo, baga lingine linaanza. Kwa hiyo naomba urudi nyumbani.
Yaani wifi, mimi nimekuita vizuri tuje tupige story na wewe unaniambia tena nirudi nyumbani.
Shoga yangu najua umenimisi. Ila nakwambia hivi, rudi mapema ili nirudi pale nyumbani tukiombea vizuri.
Lakini kivaa hivi napendeza.
Ndio wewe tena wewe.
Mjomba. Mjomba. Mjomba, nipo hapa nje mjomba.
Karibu mjomba.
Ah, kumbe uko huku mjomba.
Nipo huku nyuma.
Sawa.
Karibu.
Haya.
Umekuja kutembelea leo?
Mwishoni sasa nimeanza kufikiria hao wameshatoka.
Hamna, nilikuwepo tu. Nafanya fanya usafi huko nyuma.
Sawa sawa.
Karibu.
Kwema lakini mjomba.
Kwema.
Kwema eh? Sawa. Mjomba alinifuata. Akanambia wewe haupo nyumbani, umerudi nyumbani, hutaki kurudi nyumbani. Kwani tatizo ni nini mjomba?
Yaani kurudi kwa yule bwana Kwa sababu yeye adili na masuala ya ndoa yetu, ya maisha yetu, ya adili na pressures, pressures, pressures na yeye. Pressures kaenda hivi, pressures na nguo fupi, pressures ameenda dukani na nguo fupi. Yaani yeye kwenye mdomo wake kumejaa pressures. Ah, kazi hazifanyiki kwa sababu ya pressures kweli?
Kwani shida sana ni nini? Shida yao zaidi.
Mjomba, hata sijui nikwambie nini. Nguo fupi?
Nguo fupi. Ameshawahi kuvua nguo akatembea uchi?
Hajawahi.
Sasa angekuwa kwamba amewahi kukuvua nguo na akatembea uchi, hapo mimi ningejua kwamba hilo ni kosa. Lakini anavaa si muundo wa kileo, si ndio?
Ndio maana mjomba nikakwambia mimi kurudi kwa yule bwana hapana. Siwezi kurudi.
Hapana mjomba, nisikilize mjomba, mimi nimekula chumvi nyingi, sawa, nimeyaona mengi zaidi kuliko ya kwako. Sasa mimi nasema hivi mjomba, wewe rudi, mambo mengine niachie mimi.
Hapana mjomba, mimi siwezi kiukweli.
Kwa nini
Hawezi kubadilika. Yaani hawezi kubadilika kwa sababu nimekaa nimeongea naye lakini hajabadilika yule kaka.
mjomba? Mimi nakuambia jambo moja, kutenda kosa si kosa, kurudia kosa ni kosa, kwa sababu umelirudia. Kutenda kosa si kosa, kurudia kosa ni kosa. Mjomba, naomba wewe urudi mjomba. Kama umenielewa hapo mjomba, mimi acha niondoke.
Mjomba, kwanza mimi nimefurahi kukuona. Karibu tena. Wasalimie nyumbani pia.
Sawa, kwa sababu mimi nimefurahi kwanza alivyoniambia mimi sikulala. Nikaona kwamba ngoja niende kwa mjomba. Ni kwa nini? Mimi ni mama. Angalau unanionyesha usiku. Ah, haina shida.
Haya mjomba, karibu tena.
Haya mjomba. Haya mjomba.
Okay, wasalimie huko.
Haya.
Haya.
Sasa mjomba nifanyie kazi eh?
Haina shida mjomba.
Fanyie kazi sana.
Mjomba, nilichokuitia hapa ni kuhusu mume wangu Kasheshe. Mjomba, kama Kasheshe anataka mimi nirudi, tuishi maisha yetu kama zamani, aachane na mambo ya pressures. Yaani akiachana na mambo ya pressures na akidili na maisha yake na ndoa yetu akiisimamia kama mwanaume, mjomba nitarudi.
Utarudi. Utarudi.
Ndio.
Sawa mjomba, mimi nakuelewa. Hata mimi mjomba nitalisimamia vizuri. Ndio maana hata siku ile nilikuja hapa ili nijue ule ukweli. Ukweli mjomba, tangu tuanze kuongea na wewe hapa, naona unaongea kwa uchungu. Una uchungu kabisa na ndoa yako. Na mimi mjomba nitalisimamia ukweli mpaka mrudi kama jinsi mlivyokuwa zamani.
Mjomba, aachane na masuala ya pressures, adili na maisha yake na ndoa yake isimamie kama mwanaume. Masuala ya kumfuatilia ule binti, yani ule binti aishi kwa amani pale nyumbani. Yaani unajua hata kama mtu kivaa nguo fupi hata umwekee mageti 7. Mjomba, kama ni mtu ambaye anakuruka, anaruka yale mageti anatoka nje. Lakini yule binti hayuko hivyo.
Hayuko hivyo.
Hayuko hivyo mjomba, lakini Kasheshe ni mtu ambaye kila siku analeta complaint na mdogo wake.
Mimi umetaja mageti, nilikuwa nafikiria labda ameshawahi kuruka. Mimi ndio mjomba wake na mimi ananijua na nitalisimamia vizuri, pamoja na mdogo wake nitawasimamia vizuri, nitaongea nao, nitawapanga vizuri mpaka mambo yaende vizuri. Mjomba, sitaki unani undabwandabwa namna hiyo, mimi sitaki. Yaani nimeshakuelewa kwa pointi
Moja.
moja tu kwamba akitaka mrudi kama mlivyokuwa zamani, aachane na mambo
Ya pressures.